Sasa itakuwa ni rahisi sana kwa wewe moja kwa moja baada ya kukutana na mwanamke ambaye amekuahidi, ulimwamini, mkaaminiana na kutegemea kwamba utakuja kumuoa. Kwa sasa itakuwa ni rahisi kwa wewe kuingia kwenye mahusiano ya haraka tu na mwanamke kumkubalia kama ulivyoaminishwa na bibie Maua?
Hili nitakuwa ni hapana, kwa sababu unaambiwa ukishaumwa na nyoka alafu baadaye kijani kikikugusa lazima unastuka. Ehe, hili mimi sasa hivi nitakaa kwa sababu nishajifunza mengi, nitakaa nitaangalia mwanamke gani ambaye wa kuoa au hili jukumu nitawakabidhi wazazi. Wazazi katika kupita pita kwangu au mimi nataka nioe. Kwa hiyo wazazi nitakabidhi hili jukumu ili wanitafutie mwanamke nioe. Na nikisema niende mimi kama mimi ndo atakuwa kama yale yaliyotokea kwa Maua, kwa hiyo naharibu jamii hitaji.
Sawa sawa. Moja kwa moja tulibahatika kuzungumza na dada yetu Maua na alizungumza mambo mengi mengi sana dada yetu Maua juu ya wewe kwamba ni mtu ambaye yani alikuwa na wewe, alikuwa anaheshimu ndoa yake, alikuwa anampenda mume wake na alikuwa na heshima zote kwa mumewe. Lakini kitu ambacho kilimfanya yeye kuja kwako moja kwa moja ni swala zima la pesa. Tukianzia kwenye pesa, tungependa kujua wewe unajishughulisha na mishe gani hapa kijijini ambayo inakuingizia pesa ambayo yani pesa kubwa kiasi kwamba mpaka ukawa unaenda kuonga, au hiyo pesa kidogo ambayo ulikuwa unaipata unaenda kumpelekea mwanamke kutokana na mlikuwa mmeaminiana.
Mimi ni shughuli yangu kubwa sana ni fundi ujenzi. Ni kazi yangu ni kujenga. Kwa hiyo na asilimia sisi mafundi ujenzi hela nyingi sana tunapenda sana kuongaonga. Kwa hiyo
Asilimia za mafundi ujenzi wengi.
Asilimia mafundi ujenzi wengi kuonga. Yaani anapata hela nyingi lakini hela anaishia kwenye kuonga wanawake nini, kwa hiyo unakuta mengi. Ndio maana fundi ujenzi asilimia humkuti apate maendeleo ya kuwa na nyumba nzuri kwa sababu ya huu nani. Na kingine kilichokuwepo, kwa sababu mafundi ujenzi kinachotuaminisha sana, kwa sababu najua kwa mfano nachukua jengo hili kubwa, jengo hili lina thamani ya milioni 2. Kwa hiyo najua kila siku leo nikichukua 200,000 kesho nitapata. Hata leo nikisema 200,000 nionge hii nitakuja tena. Kwa hiyo kile kumbe hatujui maana baadaye kinaweza kikaisha, afu tunaweza tukapata hasara na tunavoonga sana. Ndugu yangu, yani kwanza nikikumbuka na hili janga lililonipata ni kubwa sana.
Kuna jambo ambalo amezungumza Bibi Maua, sijui utalipokea vipi, lakini mimi kama mwandishi wa habari ningependa tu nilikufikishie kama itakuwa ni la kweli, uweze kuliweka kama ni la itakuwa la ukweli au uongo, la uongo upate kuliweka kulisawazisha kabisa. Amesema kwamba kitu ambacho kinafuata kwako wewe ni pesa na si kingine. Maana nakwambia mume wake alikuwa anamlizisha sana chumbani, alikuwa ni fundi kweli kweli kwa chumbani. Lakini kitu ambacho kilikuwa kimempelekea yeye kuja kwako ni pesa. Na kitu kingine ambacho tukamuuliza, je, huyo mtu ambaye alikuwa naye mwenye pesa yeye alikuwa hana ufundi kwa chumbani? Amesema kwa kweli wewe hujiwezi kwa lolote, ila kitu ambacho kilikuwa kimemfanya yeye kukupenda ni pesa. Tuweke wazi kuhusiana na hili. Aidha aliongea vile kwa ajili ya kujisawazisha yeye nafsi yake aonekane ni mtu ambaye alifanya vile kweli kwa kuhitaji pesa, au kuna kitu kingine behind nyuma ya kwake yeye kilimsababisha tamaa na nini kwa ajili ya kuna nini na wewe?
Sijajua kwa sababu ni mwanamke yeye ndo anautambua. Na sisi wana asilimia wanaume tumejua kwa shari huyu leo ananipenda hivi, huyu sijui anafanya hivi kidogo, na sisi unapata kwa shari. Sio asilimia na mwanamume ni kama mtoto mdogo, yani anapolelewa na yeye anajipa kichwa ambaye na nini. Kwa hiyo sasa sijajua kama yeye alikuwa anapenda pesa kwangu, mapenzi imekuwa nani yeye, kwa sababu ndo anajua. Kwa sababu anasema adhabu ya kaburi anaijua marehemu. Kwa hiyo sasa yeye ambayo alikuwa anafanyiwa vile vitu, kama alikuwa anavipenda vizuri au vipi, lakini mimi alinionyesha mahaba na alinionyesha mapendo, ndio maana na mimi nikapata nguvu ya kutoa kile.
Kwa upande wake kuhusiana na swala ambalo anazungumza yeye kwamba anakwambia wewe ulikuwa sio fundi chumbani, unazungumza vipi ili tulisafishe hili isiweze kuonekana kwa ubaya kwa upande wako wewe, kwa kujengea picha nyingine ambayo hata wanawake wengine wasijaribu hata kukusogelea au wakaja tu kwa nia ya kuendelea kuchuma pesa zako ambazo unakuwa unazipata katika kazi yako ya ujenzi?
Hilo kidogo ni gumzo, kwa sababu kama yeye ameshasema hivyo, mimi sina maajabu ambayo ndani chumbani, yani ni kitu kikubwa, siwezi nikasema ndio au hapana, kwa sababu yeye ndo anaujua.
Kwa wewe unavyojiona show zako zilizokuwa kwa upande wa mama mtu, kwenye upande huo wa swala zima la show kwa mwanae, ametudokeza kidogo kwamba mtoto wake ni mtoto ambaye ameanza Masuala hayo, michezo hiyo toka yuko darasa la 4. Umeona toka yuko darasa la 4, lakini mwisho wa siku akawa ameacha kabisa, alikuwa hana hizo sifa. Lakini baada ya kumaliza elimu ya darasa la 7 akarudi kwa nguvu sana, na mama anakwambia alikuwa anasikia maneno kwa watu, lakini amekuja kuthibitisha baada ya kufumania siku hii, baada ya kufumaniwa na wewe. Moja kwa moja swali alilozungumza yeye kwamba haukumridhisha. Pengine wewe ni kama ni michezo, kwa sababu alikuwa ameanza kitambo, kwa anaona kama michezo alikuwa ameshaizoea, ndio maana akaongea hivyo.
Ni kweli inawezekana ameanza toka muda, na mimi kilichokuwepo nilimkutia tu ambaye tayari na yeye kama mwanafunzi ameshakuwa kocha. Kwa hiyo asilimia mimi nilipomkutia sikujua alipotokea akatokeaje. Lakini nilipokutana sisi asilimia wanaume tukikutana hatujaa tuangalii huyu utoto wake alikuwaje au udogo wake alikuwaje, nani alianza kufanya mipango mpaka kazoea. Kwa hiyo sisi tunachojali tu ni kufanya kazi na yeye kile ambacho anachotaka ni kumpa. Yaani iko ndio kitu kikubwa ambacho kilichokuwepo.
Katika maisha ya kila siku kuna mambo mengi ambayo binadamu watu wanakutana nayo, na ukiangalia kila mtu huwa akosi jambo lake, anakwambia hii jambo haliwezi kutoka kichwani hata nifanye nini. Yaani kuna jambo zito amekutana nalo, unakuta wewe ni fundi ujenzi, ni mfanyabiashara, unakuta mwingine ni mkulima. Kuna mambo fulani ambayo anakuwa anawakuta kama mikasa fulani. Aidha kwa upande wako hakuna jambo ambalo ulishawahi kukutana nalo katika maisha yako toka uzaliwe mpaka hatua hii ambayo umefikia, ukiachana na ile ambayo yakufumaniwa leo?
Mambo ni mengi tu ambayo yaliyokuwepo na katika pilika pilika za kidunia, lakini katika mambo yote niliyokutana nayo yalikuwa ni madogo madogo, lakini kwa hili lilikuwa ni kubwa, kwa sababu hata alivyonikuta ndani yule mwanamume mwenzangu au yule mume wa Maua, yani angekuwa ana roho ngumu kilichokuwepo, basi mimi angekuwa angenizuru, kwa sababu ndani alitukuta tuko wawili na yeye yuko peke yake. Alikuja na silaha ambayo ilikuwa kubwa, ambaye yeye ni chanzo cha kuniua. Lakini kisha kilichokuwepo kidogo na yeye amechukulia kwa sababu huyu ni mwanamume mwenzangu, hawezi huyu akaja humu bila kuitwa. Ndio tukafikia hatua ile. Lakini kilichokuwepo bado na wasiwasi ambaye kilichokuwepo yule mwanamume wa Maua atafanya nini? Hawezi mtu kukusamee vivi.
Kwa una kitu fulani ambacho moyoni unacho unaogopa hata kukuta njiani, pengine akafanya jambo lingine baya, au anaweza akatumia njia yoyote, inaweza hata kwenda kwa mtaalamu.
Ni kweli, kwa sababu kitu mtu anapokukuta katika kitu kama kile, unajua kusema kweli mwanamke anauma. Ni mwanamke ni kweli anauma, na kama anauma mtu anapokukuta swala kama lile alafu kukuachia hivi hivi, lazima hapo wewe uanguke mashaka, kwa sababu watu wanauana. Leo huyu ananiachia hivi hivi, anataka kufanya vitu.